Yake. Kamati ikakaa ikafikiria, je, bi harusi anaweza kuishi vizuri kama kifaa cha kutenda kazi hana? Kamati ikisema hapana. Wakapiga kelele, tununulie nyumba, nyumba anayo. Tumpe shamba, shamba analo. Tutafanyaje? Hela hela nazo. Kitendea kazi ndio cha muhimu bwana.
Baba unamshtaki? Haya.
Kitendea kazi ndio cha muhimu. Basi kamati ikakaa ikafikiria, ikamtolea kompyuta moja. Naomba ya kamati.
Makofi na vigelegele, maharusi simama, pokea zawadi hizo. Naenda kuiweka kule, ibebe hivyo hivyo, naenda kuweka kule juu. Kabidhi nyingine. Kabidhi nyingine. Asante studio.
Machache, ndugu wageni waalikwa, naomba tupeane ushirikiano kama tulivyotoa kwa Bwana Msafiri. Wema wake na kuishi kwake kwa watu vizuri leo hii imefanikisha watu wote kufika hapa.
Safi sana.
Angekuwa na kinyongo leo tusingemuona hapa na watu wasingekusanyika hapa. Hapa alipokuwepo Msafiri alikuwa hana baba wala mama ambaye amezaliwa naye, lakini alipata baba zake, kaka zake na dogo zake ambao leo mmeacha shughuli zenu mmeweza kuja kushiriki pamoja nasi. Kwa hiyo ndugu wageni waalikwa, natoa shukrani zangu za dhati kwa kushiriki nyinyi wenu wote kwa pamoja kuwezesha kufanikisha sherehe ya Msafiri. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa kamati. Wewe. Wewe. Wabie. Sema wewe. Shikilia. Shikilia. Asante sana. Bwana harusi na bibi harusi, rudini nyuma pale kidogo. Rudi tu nyuma kwa mmeo hapo. Niseme nisiseme? Kimwangalia bibi harusi. Bibi harusi. Hebu hiyo bahasha mkabidhi mmeo. Mimi nataka uiweke vizuri hapo, hujaweka umeshikilia bwana. Wala usio na wasiwasi. Mwambie hazina hii. Niseme nisiseme? Bibi harusi, hebu nyosha mkono wako wa kushoto hivi. Onyesha wengine waliko. Nyosha mkono wako. Jamani, bibi harusi ana pete? Ana pete? Hivi akija mtu sasa hivi akamnyakua hapo mtasema amefanya kosa? Au sio? Sasa bwana harusi anahitaji kumvalisha mkewe pete ili kila mmoja hapa ashuhudie ni mke. Wewe. Haya, niachie au? Bwana harusi, usimvalishe kwanza. Hebu uangalie mkono huo. Mtoto hajawahi kuungua moto. Mtoto hajawahi kujipikilisha kwa makopo huyo. Mtoto anahitaji kutakia kila la heri. Sasa fanya kama ule utundu wako ule. Hebu mvalishe pete. Wewe. Yeah. Makofi na vigelegele. Huo utundu kamfundisha mama mlezi huo. Hey, hey. Makofi kwake bwana. Asante sana. Shikilia tu. Ibusu pete hiyo. Takie kila la heri. Na bibi harusi, hebu ibusu pete hiyo. Haya sasa. Geuka huko. Bibi harusi, mwangalie mumewe. Fanya na wewe. Ubusu kwanza mkono huo mama. Haya, valisha pete hiyo. Makofi na vigelegele.
Sana. Sasa mnyenyweni mikono yenu. Hebu onyesheni watu. Mwisho wa yote. Makofi na vigelegele kwao. Asante sana. Basi wakati wenzetu, naomba mwenzetu wa show, naomba waje haraka sana. Pandeni pale. Shikilia studio. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, napenda kuchukua fursa hii niwape zawadi kama wawakilishi wa watu maalum sana ambao nawashukuru sana. Sina zaidi ila nasema tu asante. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa. Wao wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Yaani siwezi kusema sana, ila naanza na mtu wa kwanza ni mama mzazi, mama Msafiri. Naomba aje hapa.
Makofi na vigelegele kwa mama. Studio mdo wako changamka. Anakuletea msaidizi nyumbani. Huyo ndo atakaye kulea mama huyo. Makofi na vigelegele kwa mama. Asante studio. Twende mwingine.
Mtu wa pili naomba nimuite mama mkwe wangu, Mama Salha. Naomba
Makofi na mwambie Mungu asante. Mama pokea. Asante. Wape mkono mama, wape mkono watoto wako. Haya, asante. Asante studio.
mlezi Mama Shanti, naomba aje hapa mbele.
Makofi na vigelegele kwa mama mlezi studio. Ogope. Sema. Woo! Asante. Fikiria studio. Mwite mwingine.
Mwingine ni dada yangu kipenzi, dada Maimuna, naomba.
Twende. Woo! Aje. Aje. Woo! Sema. Eti. Asante.
Mwalimu Rajabu, naomba aje.
Twende kazi.
Mana moyo wangu nilikupa
Ah.
mfungwa tena mjinga, nimejileta gerezani tena, sikuwaza takuwa mateka.
Ah. Asante.
Ulinizungusha sana,
Asante. Kupenda kubaya. Twende kazi.
Wa mwisho Mama Muda, naomba.
Twende kazi studio, mlete. Ah. Nasikia raha. Wapi? Wapi? Ah. Sema. Naomba wale wenzangu msimame, mlimsindikiza bwana harusi na bi harusi, mje nao hapa, ndiye mtakayewabebea vyakula maharusi wetu. Mukaribishe familia ya bi harusi. Baada ya hapo, naomba kila mtu asimame kwenye eneo letu dogo kama
Bebeni vinywaji.
Sasa studio, naomba utulie wenzetu, wakati tunakula tupate kaswida la mahanjumati haya
Furaha ya mtu siku zote ni kupata nafsi yake inapopenda, na si kila kitu mtu apate anachopenda. Kuna vitamu. Na Msafiri alihangaika katika kutafuta ua. Alipokuwa anatafuta ua, akalipata la njano, akalipata jekundu na akalipata jeupe. Alipoliona jekundu linaanza kukua, akaanza kulisubiri. Basi akawa analiambia ua chanua, nimpelekee Salha apate kujitanua, ajione mwenye neema, moyo kufungua kwa msafiri mwenye hima, kujiondolea udhia, kumpata anaompenda. Unaposhikwa shikilia, usije ukamkana, na mwishowe kujutia ukakumbuka ihsana. Naam, upendo si umaarufu kila mtu atakuwa nao, wala si harufu kila mtu ainusapo. Upendo ni ustahimilivu, huruma ndo chocheo. Upendo ndo kila kitu kwa mtu, ndo tulio. Naam, kwa hayo ni mambo ambayo yanayofuatwa na wanadamu, tunatakiwa tuyafate kwa utulivu. Naam, DJ. Mungu wape baraka duniani na kiyama. Leo tunasherekea ndoa ya waloridhiana. Mungu wabarikie, wape maisha mema. Utapendana kwa dhati pia na kuvumiliana. Leo furaha ya kweli kwa wale waloana. Mungu wape baraka duniani na kiyama. Maneno mazuri ndiyo yanayojenga mapenzi, hapo mtafurahi na pendo kulienzi. Msafiri mke apigwi bwana, fimbo yake ni maneno, mwisho utulizana. Leo furaha ya kweli kwa wale waloana wana. Mungu wape baraka duniani na kiyama. Mmekamilisha nusu ya Uislamu, tujikite na mambo muhimu, sala tano, zakati na saumu, hija na ibada muhimu. Leo furaha ya kweli kwa wale waloana. Mungu wape baraka duniani na kiyama. Sana wameoana, wanapendana sana.
utaufanyia kazi. Studio, twende taratibu, baada ya muda si mrefu tu hapa. Kwa hiyo wanafungulia mziki, tunacheza nao kidogo, basi tunaahirisha siku yetu ya leo kama walivyoambiwa na makameramani kwamba wanaanza honeymoon.
Refu maharusi watashuka hapa chini waweze kutufungulia mziki. Harusi, sogea sogea, zero distance hapo kwa mmeo. Studio. Sasa wape raha maharusi wetu. Twende kazi studio. Panda nao mwanangu. Hey, hey. Ah, nimekuchagua wewe. Bi harusi, hiyo nguo isikutishe, mshike huyo.
Ya mwanadamu, maisha na mapenzi, ni mke au mume, hujakubahatika maishani mwako pata mtu fulani ambaye huwa ni maarufu kwako, kipenzi cha moyo wako kwa kiasi kitana kwetu mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu
Ah. Wewe. Woo. Sema. Ah. Sema. Kuja wewe na kwako, umekuja na pacha wako, njoo naye.
kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto
Wengi mmewaacha nyumbani. Kama umekuja na mwenzako, njoo ucheze na bwana harusi.
ningenaye mbingu za maisha
Najua wengi mmewacha. Kama umekuja na kwako, njoo ucheze na bwana harusi. Wale waliokuja wawili wawili. Safi sana kaka yangu. Na wewe kumbuka siku yako ile.
Yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda
Safi sana mliokuja na kwenu.
moyoni nina furaha tena.
Mawifi mumpokee kaka yenu. Studio panda nao, twende mwanangu studio.
Na kwa pete hii nakuoa we mke wangu.
Nafasi ndio hiyo.
Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto, walinenaga zamani,
Twende kazi.
ili tumetoka mbali, matatizo changamoto, tukisafisha furani, utatu kidogo,
Wapi? Sema. Ah. Wewe.
nimenogewa,
Sema.
punguza kidogo, na mengine kadhalika, toto si unanielewa, hapo hapo liposhika, ukiongeza kidogo, utaumia.
Ah. Sema. Mama.